الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وإمامنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني ودي قلبي بحق نبيك سيدنا Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tushukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, muhadhara wetu umekwenda vizuri na mada zetu zimekwenda vizuri, japo mada pili ilikuwa bado haijakamilika, imekuja nusu, lakini mada ya kwanza imekamilika. Na kwa nini ya pili haijakamilika? Kwa sababu haijakamilika wenye kuzungumza. Yataka wale wale waliozungumza mada ya kwanza na mada ya pili pia wazungumze wale wale, lakini wamezungumza nusu yao, lakini inshallah itamalizika. Na vile haijamalizika, basi sisi pia tutaiweka ile ya pili, tutaimaliza usiku, lakini sasa tutaimaliza ya sasa, alwahdatul islamia. Kwa hiyo ya pili bado haijakamilika, lakini inshallah tutataraji pengine katika usiku, kama Sheikh Mziwanda asema, ikiwa mtu atakurudia mada ana uwezo na ana ruhusa ya kurudia ile mada. Lakini mada ya leo ilikuwa ni mada kubwa sana, na ndio iliyotukusanya hapa, maadili katika Uislamu, maanake ni tabia mzuri katika Uislamu. Na sisi tumekusanyika hapa kwa sababu ya kumsifu mwenye tabia mzuri na kumswalia mwenye tabia mzuri na kudhihirisha mapenzi yetu kwa mwenye tabia mzuri. Na si mwingine ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio katolewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kielezo kizuri kiko kwa mtume. Na mtume lazima awe na tabia mzuri. Kwa nini mtume awe na tabia mzuri? Kwa sababu amepata mwenye kumfundisha tabia mzuri. Na nani alimfundisha mtume tabia mzuri? Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yani amenifundisha adabu mimi Mola wangu, na akafanya uzuri kunifundisha adabu. Adabani rabbi ndio ile ile rabbil alamin, Sheikh Walid akisema adabani ilahi rabbi, maana ile rabbi ndio mlezi. Walaula almurabbi ma araftu rabbi, ndio si mlezi wangu singemjua Mola wangu. Kwa hivyo adabani rabbi, maana yule rabbu ndio mwenye taadib. Mtu kama si rabbi haikuwa taadibu. Yani taadib yataka murabbi. Murabbi ndio mwenye kulea. Anapopata murabbi ndio anapata na tarbia. Hizi tu zimoja. Tarbia ndio masdari yake. Rabba yurabbi, rabbi tarbia.
Tarbia
Kwa yale malezi yataka murabbi, walaula almurabbi ma araftu rabbi. Kwa murabbi mkubwa ni Mwenyezi Mungu.
Jalla subhana
Adabani rabbi, amenifundisha mimi Mola wangu. Fa ahsana, baada ya shanifundisha fa ahsana, akafanya vizuri taadibi, kunifundisha adabu mimi. Tumswalie mtume. Taban, ukiwa na tabia mzuri, hata katika madrasa huwa kuna cheti cha tabia mzuri, shahadatu suluk, Suluk.
sirati
Na mtume pia akapata cheti cha suluk. Alipata nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Hiki ndio cheti cha mtume swalla salam, kwa kuwa wewe wa innaka la ala khuluqin adhim. Hapo angalie wenye balagha, wenye ilmu maani, wataingia mahali gani hapo katika habari zile, kuna ibtidai, talabi, inkari. Kwa hivyo ni katika inkari tena. Tena la ala akwambia la fi la ala, maana hata hizo tabia mzuri zenyewe mtume uko juu yake. Hizo tabia ziko tena la ala khuluqin adhim, tena kwa khuluqin tena adhim, tena wa innaka, yani Mungu amekubali kwa mtume ana tabia mzuri. Na hii ndio katika sharafu ya mtume, kwa mtume hakusifiwa ambayo innaka la ala malin, la ala nasabin, la ala khalqin, la ala khuluqin. Hasa mtume ule uzuri wake ukapambwa na tabia yake. Wajua, waweza kumuona mtu mzuri lakini tabia yake mbaya kweli kweli. Unaweza kumuona mtu mbaya lakini tabia yake mzuri kweli kweli. Unaweza kumuona mtu mweupe atashinda maziwa lakini moyo wake kama mkaa ule.
Unaweza kuwa mtu mweusi kama mkaa, lakini moyo wake mweupe kama maziwa.
La ilaha illa Allah.
Yote katika nini? Katika akhlaq, katika tabia. Na hili ndio muhimu sana, tuangalie tabia. Sisi tuangalie madhahir. Mtu amevaa nguo mzuri, amepata cheo, ana mali, ana nasaba, lakini hatuangalii ule moyo wake. Je, ule moyo wako una tabia mzuri? Kama tulimwambia, tabia ni moyo na umoja ni moyo. Tabia ni umoja na umoja ni moyo. Na zote hizo, ule umoja upatikana na moyo, na ile tabia pia upatikana katika nini? Katika moyo. Na muhimu tujue zile tabia ambazo kwamba anazo Mtume. Ikiwa Mtume tuweza kumwigiza, tumwigize. Tuna tabia za wazee, za wanazuoni, za mashekhe. Kila mtu ana shekhe wake ambaye ana tabia anaweza kumwigiza. Na tabia mzuri ziko kila upande. Ndio hata kuona ukitaka kuoa, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, akiwajilia yule ambaye kwamba ameridhika dini yake na tabia, fazawijuhu, muozesheni. Mwanamume usiangalie mwingine, mwanzo angalia dini na tabia. Lakini mwanamke ambaye angalia tabia tu, akwambia tukahul maratu nini lijamaliha walimaliha walihasabiha walidiniha, ukwambia walikhuluqiha. So mwanamke ni khuliqat min dhilin a'waj. Mwanamke sote ameumbwa na ubavu wa ujongo. Fa in dhahabta tuqima ukasata. Ukitaka kumlinganisha mwanamke na mwanamume, awe kama mwanamume basi utavunja. Lakini mwanamume anaweza kumtengeneza mwanamke. Ndio kaambia idha atakum man tardhauna, sio man tuhibuna, man tardhauna, mnapenda ile ndio khuluqa na tabia. Na hakuna tabia mzuri kama tabia za Uislamu, na hakuna tabia mzuri kama tabia za watu wa twarika. Watu wa twarika wana tabia mzuri, lazima tukubali, waheshimiana, wapendana, wasikizana, na wao wafuata tabia za maisha. Utaona hata wanafunzi wanaosoma madrasa za twarika na wanaosoma madrasa zile, utaona tabia zao tofauti. Ndivyo sivyo? Utaona watoto wana heshima, wana adabu, lakini ukiangalia wao hawana heshima, hawana adabu. Ndio tuambie hata wale wazazi, tukiwa na wanafunzi wetu tuwapelekeni katika madrasa za watu wa twarika. Na ule umoja hupatikana katika kama hivi twarika. Huu ndio umoja, walimu mbalimbali, wanazuoni mbalimbali, wanafunzi mbalimbali, wote wamekusanyika mahali pamoja kwa sababu ya tabia. Na ziko tabia mzuri na ziko tabia mbaya. Tabia mzuri ziko za talaqatul waji, kwa uso wa furaha, ukionekana onekana unatabassam, una smile, na ndio thawabu za bure. Kuna thawabu bure, hutoe hela yako hata moja. Tabasumu kafi waji akhika, fungua meno yako tu basi furaha. Hata kama ukupiga mswaki pia fungua pia utakuwa. Ile kucheka tu, ile kucheka ni thawabu. Angalia Uislamu ulivyokuwa, kucheka jamani ni thawabu. Je, kuna tabia mzuri kushinda kucheka? Wajua mtu ukimwangalia ukicheka basi naye afurahika. Kule amefurahika basi na wewe ndio upata thawabu. Lakini mwangalia, niyo ndio psychology, eh? Wewe ukicheka na mtu afanya nini? Atacheka. Lakini ukikasirika, hata mke wako ukiwa umekasirika naye atafanya nini? Hajui kasirishwa na nini, lakini atakasirika. Lakini ukiwa nyumbani wewe unacheka anafanya nini? Nacheka basi anafurahi. Kwa hiyo wakafu adha, na usiudhi, usipende kuudhi watu, ndio tabia mzuri. Usiwe na maudhiko, usiwe kama nzi na wewe. Kila saa unaudhi tu. Kila ukiwa wajua kuna wengine, kuna watu ni nzi na kuna wengine ni nyuki. Nyuki anatoa asali, nyuki anaenda katika maua, lakini wengine ni nzi, kazi yake anaangalia mahali penye kidonda na kijeraha ndo anatoa pale. Mwili mzima hana haja nao, lakini kwenye kidonda wapi? Ni hapa, basi endao pale. Kwa sisi tuweni nyuki, tutuweni nyuki hali isipokuwa zizuri na atoe ila zizuri, nao ni asali. Kaful adha wa badhru nada, na kusaidia mtu atakasaidie, Na ndio sifa ya mumin, la yakunu almu'minu illa hasana alkhuluqi hasana almuashara. Yani Muislamu ana tabia mzuri, ana tangamano zuri. Je, tabia mzuri nini? La adhkuru aiba akhi, usitaje aibu za mwenzako, usitaje kasoro na aibu. Sisi kazi yetu ni kukashifiana, ni kutajiana maaibu, Hizi zombo badili watu waongozwe, watu potezwa. La adhkuru aiba akhi wa usamihu akhi, ndugu yangu namsamehe akinikosea. Wa atrubu lahu al-udhra idha asaa ilayya, yani namtakia udhuru, Mimi namtakia udhuru ndugu yangu.
Tena wahibu li akhi ma uhibu li nafsi, nampendelea mtu ile alopenda nafsi yangu. Ukthiru almaarif wa uqilu asdiqa, yani mimi nafanya wingi kujuana na watu na nafanya uchache marafiki. Yani juana na watu wengi lakini marafiki wawe kidogo. Alama kukua kuwa huna akili kuwa na marafiki wengi. Mtu mwenye akili, rafiki yako nani? Atakwambia rafiki yangu ni fulani. Lakini rafiki yako wengi, basi rafiki wa wapi? Basi hana yote. Mwenye marafiki wengi wa hana. Hiyo ndio tabia mzuri tuwe nayo. Tabia mzuri ndio hiyo. Tabia mbaya, man kana sayya alkhuluqi yubghidhuhu an-nasu au yuhibbuna makhafata shari. Mwenye tabia mbaya watu humchukia ama humpenda kuogopa shari lake. Kuna watu waheshimu vile ni mkubwa bwana, huyu shekhe fulani ni ana cheo fulani, atanishika, atanifukuza, hanisaidii, mtu anacheka naye. Kumbe hata kama wewe unapopambana na askari traffic barabarani unakuwa namna gani wewe? Atunacheka, kumbe moyoni amekushika kwa kosa, wewe unacheka. Ndio mzee, utamwita mzee wangu, utamheshimiwa, mzee basi shika hizi, na huku unacheka, lakini ukiondosha gari korofi yule amenila 5,000 yule. Basi ndio man kana yubghidhuhu an-nasu au yuhibbuna makhafata shari falaysa bilmu'min. Watu kia kupenda kwa sababu wewe ni una ukorofi, una kisrani, wewe si mu'min. Dhikru uyubi ghairika, kutaja aibu za watu, matango. Mara wengine huzengea swa, kuna mitandao fulani kazi yao ya matusi tu. Ukiingia hapo utasikia fulani kadhaa, fulani amefanya kadhaa, fulani amefanya kadhaa. Hiyo ndo katika hiyo dhikru uyubi ghairika. Kisha wa adamu hifdhi lisani, naweka huhifadhi ulimi wako, yadika min sul khul, yani mtu ulimi na mkono. Sisi watu wa twarika umoja wetu ni kuhifadhi ulimi na mkono. Sasa hatuwezi kuwa na umoja ikiwa mtu tutukana, hatuwezi kuwa na umoja mtu upija, mtu ua. Watu wameua. Kuna watu mashia wameua Irani, watu wa Ahlus Sunna jamaa milioni 2 wameachinja milioni 2. Kuna watu Saudia mawahabi wamekwenda Husaisa, Muhammad Abdul Wahhabi amekwenda kuwachinja Waislamu wote kwa sababu ni watu wa tarika. Mmoja aliadhina akasema inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, basi baada ya kuadhini alichinjwa kama kuku. Kosa lako ni kusema inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi. Hayo watu kama wao watakuwaje na umoja nao wewe? Wakadhalika sukhria, kuteza shere katika tabia mbaya, kuteza kufanya stizai watu. Wasdirau nas, na kudharau mtu. Usimdharau, usiononi maskini ukamdharau, ukamwona huyu ni mjinga ukamdharau, ukamwona huyu ni mgonjwa ukamdharau, ukamwona hana chake hana lake, usimdharau. Weza kumdharau mtu, kumbe ule mtu ni bora kushinda wewe. Al-Imam Al-Ghazali kwambia hata ukimuona mjinga usimdharau, sema huyo hajui, mngeweza kumsamehe, mimi njua ndio mwenye makosa. Ukimwona mzee usimdharau, useme mzee ameswali swala ngapi. Ukimwona mtoto usimdharau, huyu hana makosa. Yani atakao wote. Na ule wali Mwenyezi Mungu huficha mtu aweza ruba ash'atha aghbara madfuin bil abwab law aqsama ala Allah la bara. Toma mtu mchafu, waweza kuwa mtu mchafu ana mavumbi, lao ataapa kwa Mwenyezi Mungu basi Mungu atamfanyia wema. Usidharau mtu wa. Wasdirau nas, kudharau. Na ndio tabia yetu, twadharau. Tabia yetu twadharauliana, ule nani, ule fulani, ule ni hivi, ule ni vile. Usimdharau kana ule maskini tu, akiona mkono tu ule basi. Wal atharatu fi shay, katika tabia mbaya ni kujiweka kimbelembele katika kitu. Kila mahali wataka wewe, kila mahali wataka wewe, kila mahali wataka uongozi wewe, kila mahali wataka ufanye wewe, na wafanya wengine wote hawafai, wafanya wengine wote hawajui. Khutba mzuri yako wewe, kusoma Qur'ani kuzuri kwako wewe, kutoa kasida kuzuri kwako wewe, madrasa mzuri yako wewe, mashekhe wazuri, mashekhe, yani watu wote ni wapumbavu tu, ndio hiyo tabia mbaya. Wal anania, na umimi, kuna umimi katika tabia mbaya ni umimi. Unajua kuna wengine wata almahabbatul anania, kujipenda mimi. Kuna wengine kila saa mimi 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 mimi. Man anta? Anta wa man anta, wewe nani? Mimi. Akinuka mimi ndo kadhaa, mimi ndo shekhe wa kadhaa. Yani akinuka yeye onyesha vyeo vyake tu, mimi ndo kadhaa. Mahali pazuri pataka yeye, jambo zuri. Yani onyesha cheo. Hata ule mmoja tukumbuka kuna kiswa alikwenda kwenye mahali kuna nyuki, akataka lazima aingie. Yule ambaye kwamba askari wa pale akamwambia, hapa usiingie kuna nyuki. Akamwambia unanijua mimi nani? Akamwambia sikujui. Mimi ni ofisa. Akamwambia lakini nyuki hao wajua ofisa. Mimi ni ofisa, wewe unadharau. Akamtolea kitambulisho chake. Yule bwana akapiga slot. Pita. Sasa kupita lakini kuna nyuki, pita. Akipita nyuki walianza kumuuma tena.
Wakamshambulia nyuki, akamgia yule bwana piga makelele, ndio nako. Akamwambia siwezi kuokoa, waoneshe kitambulisho chako au nyuki hao. Waoneshe watakuacha. Maana mimi nilipokuambia tuoneshe kitambulisho, mimi nikakuacha upite. Basi waoneshe, watakwenda zao. Kwa tabia mzuri ndio muhimu. Na hapa kisa cha mwisho nakumbuka Sheikh Walid, kisa cha Maguli za Mombasa, kuna wizi hao, basi Mombasa kuna wizi zaidi kushinda hao. Bwana mmoja akatoka zisiwani na hela zake katika kifuko. Akifika Mombasa kuna ndugu yake, na yule ndugu yake ana watoto wake, lakini watoto wake ni wale majambazi, majanki, wahuni, waraibu. Akaamua akasema, kilala nyumbani hizi hela zangu zitakuwa hazina salama. Mimi afadhali niamue nikalale msikitini nitapata amani. Maana hawa watoto wake walikuwa wakora na wahuni, watanichukulia tu hela zangu. Akaamua alale msikitini kwa sababu ya kuchunga hela zake, sio kwa sababu ya itikafu, sababu zile hela. Akasema la, sitaki mto, mto ni hizi hela nitazilalia. Kaza kwenye fuko akazilalia hela zake, akazilalia. Ikiadhini alfajiri akiangalia kuna kitu, na yeye amezilalia. Mwizi amekuja kuzichukua, akiangalia kwenye mto hakuna chochote. Maana amenusha kichwa pole pole, pesa zimetukuliwa. Yule bwana akasema hapa kuna mambo. Hapo hapo msikitini anasema ya Rabbi, nakuomba wala sikufundishi, huyu bwana aliochukua pesa zangu siku ya kiyama usimfufue huyu. Huyu alichukua pesa zangu siku ya kiyama usimfufue, kwa sababu ukimfufua siku ya kiyama huyu atakwenda kuchukua mezani, watu watange peponi bila hisabu. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Salu ala nabi. Sahibul maqam, samahani, tukuombe ubaki hapo hapo, tukuombe ubaki eneo hilo hilo. Kuna jambo ambalo kijana wako Sheikh Abubakar bin Uthman Suleiman anaomba ulifanye. Anao vijana wake 8 ambao wamemaliza selebasi ya kwake hapa nyumbani katika chuo chake, na ameandaa vyeti. Alikuwa anaomba wewe kwa baraka yenu Ahlul Bait, Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, basi wakabidhi vyeti hivyo. Maulid njoo. Hivyo vilivyo. Hivyo vilivyo, ndio nimepanga hapa. Hivyo hivyo vilivyo, cha juu hivyo hivyo. Wale vijana wasogee. Muhammad Yusuf, Shaban ibn Rajab, Muhammad Khamis, Hussein ibn Fairuz, Ramadhani ibn Jaafar, Bukhari ibn Suleiman, wakae hapa karibu yangu. Dabas ibn Salim na Nasir ibn Abdullah. Wale vijana wote msogee hapa. Kwa hivyo wa kwanza atakaye kwenda pale utapita kwa mashehe, utawapa mkono, alafu utamalizia kwa sahibul maqam
Inshallah tutaomba na vivyeti pia zipite katika mikono ya mashekhe. Zipiga shekhe mkoa, zipite zije namna hii, kila mkono wa shekhe una baraka. Kwa hivyo mpate baraka zote.
inshallah.
Baada ya kuja kuchukua cheti, alafu ndio sasa
Haya, kila nitakayemtaja jina bwana ustazi, cheti kinaanza kwa shekhe wa mkoa, kinakwenda hivyo kitaishia kwa we simama hapa.
mtasalimia. Anza kule. Kabisa. Na mtu akipita fuatia hivyo hivyo cheti kinavyokwenda hivyo. Mpe shekhe wa mkoa, yeye mwenyewe atampa.
Tunaanza na Muhammad ibn Yusuf.
Nenda nacho tu. Yeye atampa Shekhe Hassan. Sheikh Hassan. Sheikh Jongo kile cheti chende tu.
We subiri. Kikifika kwa samaha kwa sahibul maqam, alafu wewe unakwenda.
Wewe sasa ataanza mkono. Unaanza kumsalimia shekhe mkoa mpaka mwisho.
Haya. Naanza kutoa mkono, wakati huo cheti kinakwenda.
Tupate baraka za wanazuoni wetu na mashekhe zetu hawa. Inshallah. Ngoja cheti kifike.
Na anafuata
Inshallah.
Shaban bin Rajab.
Muhammad bin Yusuf. Hassan. Hassan Hassan.
Anafuata Muhammad bin Khamis. Anafuata Hussein ibn Fairuz. Anayefuata Ramadhan bin Jaafar. Anayefuata ni Bukhari ibn Suleiman. Anayefuata Dabbas ibn Salim ibn Salum. Anayefuata ambaye ndo anayetumalizia ni Nasir ibn Abdullah. Naam, sasa sahibul maqam, hatua inayofuata ni tufungie dua ya kuhitimisha jambo hili la asubuhi hii. Baadaye watu wakapumzike. Kwanza kuna jambo tutalisema inshallah kabla kwenda kupumzika. Halafu tusubiri jambo la jioni inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa sa'an mashkura. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maitan illa rahimta, wala asiran illa yasarta, wala hajata min hawaiji dunya wal akhirati illa qadayta sata rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan masuma, wa la tada' fina wala minna wala bainana wala min ummati Muhammad shaqiyya wala mahruma. Allahumma salli ala nur anwar wa sirr asrar wa tiraq al aghyar wa miftah bab al asar sayyidina Muhammadin al mukhtar wa ali al athhar wa ashabi al akhyar adad afdali bi rahmati wa marhamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.